Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi tafaddala wa anzala alqur'ana nuran lilmala, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsani ila yaumiddin wa ba'd. Ndugu Waislamu, ndugu zangu watazamaji, ndugu zangu wasikilizaji na ndugu zangu wanafunzi kwa ujumla, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzitaka sala na salam zimfikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye na ahli zake na masahaba na wale ambao watakaoshikamana na mwenendo wake uliokuwa sahihi mpaka siku ya mwisho. Ndugu zangu watazamaji, jana katika darsa yetu ambayo tunazungumzia masala ya hukumu za tajwid au tajwidi kiujumla, tulifika sehemu ambayo inaelezea kuhusiana na sijidatu tilawa, sijida ambayo inaashiria mtu sehemu ambayo inaashiria mtu kusujudu endapo atakapokuwa anasoma Qur'ani au atakapokuwa amesikiliza au amesikia mtu akisoma Qur'ani. Na katika darsa yetu ya leo insha Allah tutaangalia sehemu ambazo mtu anatakiwa kusujudu baada ya kusoma aya hiyo, na tukasema kwamba ziko sehemu 15 katika Qur'ani na ambazo ni mu'tabara, zinazozingatiwa zaidi ni sehemu 14. Lakini kwa sababu jana tulipita katika aya ambayo inapatikana katika Suratun Najmi, kwa hiyo tutaigusia hiyo kama sehemu ya mfano, na imani darsa itakuwa imeeleweka biidhnillahi tabaraka wa taala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, a'udhu billahi minash shaitani rajim, fabiayyi alai rabbika tatamara hadha nadhirun minan nudhuril ula azifatil azifa laysa laha min dunillahi kashifa afamin hadha alhadithi ta'jabun watadhakuna wala tabkun wa antum samidun fasjudu lillahi wa'budu, fasjudu lillahi wa'budu, msujudieni Allah subhanahu wa ta'ala, wa'buduhu, na muweze kumwabudu. Kwa hiyo hii ni mojawapo katika sehemu ambazo zinaashiria na zinaonesha kwamba mtu akifika anatakiwa asujudu akifika katika aya hii. Sawa sawa mtu huyu awe anawaswalisha wenzake, bimaana awe ni imam, aidha awe ni munfarida, awe mtu anaswali mwenyewe, aidha mtu awe anajisomea Qur'an nyumbani au fil masjid au msikitini, au mtu huyu awe ameisikia aya hii ikisomwa. Kwa hiyo inatakiwa asujudu, na sijida hii inaitwa sijida tilawa, na kuitekeleza kwake ni sunna ala qauli rajih, kauli ambayo ina nguvu na ambayo inashikiliwa na wanawachuoni wengi ni kwamba ni sunna na sio wajibu, ingawa kuna baadhi ya wanawachuoni wanasema ni lazima. Na kitu kingine ni kwamba sehemu hizi katika Qur'ani zipo kama 15, ingawa sehemu 14 ndiyo ambazo ni mu'tabara. Na hii tuliyoisoma katika Suratun Najmi ni moja katika zile sehemu ambazo zinazingatiwa. Mtu atakapofika katika aya hiyo fasjudu lillahi wa'budu, basi inatakiwa asujudu na ni sunna, na Allah atamlipa kwa kutekeleza sunna hiyo. Na kitu kingine ndugu zangu watazamaji, ni kwamba ikiwa ni imam anaswalisha, basi atakapofika katika sehemu hii baada ya kusoma aya hii fasjudu lillahi wa'budu, au aya yoyote ambayo ni mfano wa hii, bimaana inayoashiria mtu kufanya nini, kuleta sijida, basi itatakiwa aende katika sijida, ashuke moja kwa moja kwenda kusujudu, na anaweza akaleta takbira au asilete takbira, akaenda tu moja kwa moja, kisha maamumu akamfuata, aidha akaleta takbira na akaenda kwenye sijida, hususan ikiwa wale ambao wanaswali nyuma yake hawajui hukumu hizi. Kisha baada ya hapo akimaliza kuleta tasbihati kule chini na dua zilizothibiti, atarejea tena katika qiyam. Na akirejea katika qiyam, bi maana kusimama akiwa ni mu'tadila, amesimama moja kwa moja kama ilivyokuwa mwanzo, haitotakiwa aanze tena na suratul Fatiha, bali atasoma sura inayofuata baada ya hiyo aliyomaliza, au atasoma aya zinazofuata baada ya aya hiyo aliyoisoma, ikiwa aya hiyo inapatikana katikati mwa sura au inapatikana haipatikani mwishoni mwa sura hiyo. Na ndugu zangu, pia raka ile Kule kuinama kwenda kwenye sijida na kurudi tena haitohesabika kuwa ni rakaa, bali itahesabika kuwa bado yuko kwenye ile ile rakaa yake, kama ilikuwa ya kwanza au ilikuwa ya pili. Na akisharudi atasoma kama tulivyosema aya zinazofuata baada ya aya ile, au atasoma sura inayofuata. Kwa mfano aya hizi ambazo tumezisoma, sura inayofuata ni Suratul Qamar. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani baada ya kuzisoma aya hizi, a'udhu billahi minash shaitani rajim, afamin hadha alhadithi ta'jabun watadhakuna wala tabkun wa antum samidun fasjudu lillahi wa'budu. Atakwenda sehemu yake ya sijida, atashuka kwenye sijida, kisha atarejea, kisha rudi, anaendelea iqtarabat as-sa'atu wa inshaqa al-qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir wakadhabu wattaba'u ahwa'ahum wa kullu amrin mustaqir. Kisha anaweza akastopa akaendelea na aya zingine zinazofuata 2, 3, 4, 5. Kisha pale atakapoona hapa inatosha akawa amemaliza na akaenda kwenye rukuu, na utaratibu utakuwa kama hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, usiache kusubscribe channel hii, comment, like na kushare kwa watu wengine kwa ajili ya kupata fawaid mbalimbali. Insha Allahu tabaraka wa taala, katika darsa itakayofuata tutaangalia utaratibu unaofuata baada ya hapo ni utaratibu gani. Kama kutakuwa na swali, kama kutakuwa na ufafanuzi wowote, insha Allah usiache kufuatilia mwendelezo ili tuweze kufafanua zaidi. Wajazakumullahu khaira. Alikuwa ni ndugu yenu Sheikh Abdurrahmani Musa.